Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Tunakuletea taarifa mbalimbali kupitia kipindi chetu Habari Nyumbani kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini, tarafani Uvira na Fizi. Lengo ni kuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji wetu ili uwe napata ukweli na uhakika wa yote yanayoendelea kwenye uwanja wa mapambano kati ya M23 waasi kutoka Rwanda na wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC. Kabla ya yote, tunapenda kuwashukuru ndugu zetu wanaotuma maoni yao kutoka maeneo mbalimbali kupitia namba zetu zilizoko kwenye video hii, hususan kutoka Kalemi, Lubero, Kolwezi, Goma, Bukavu, Lubumbashi, Tanzania, Kigoma na Dar es Salaam, pia Kanada, USA, Australia na maeneo mengine. Endeleeni kutuandikia na kutujuza mnatufuata mkiwa wapi, na maoni yako yatasomwa kwa kipindi kitachofuata. Hii ni AC Company TV. Tunatoa pia shukrani kwa wale wote wanaoendelea kuwaunga mkono wazalendo katika juhudi za kulinda na kutetea miji yetu dhidi ya waasi wa M23 kwa kutoa msaada wa aina yoyote. Mungu awabariki. Na hizi hapa ni habari kuu kwa siku ya leo na muda kama na huu.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no. Usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Barabara mpenzi mtazamaji, karibu katika habari kuu tulizokuandalia leo kutoka nyumbani na maeneo ya ukanda wa maziwa makuu, hususan katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini na jimbo Kaskazini. Tahadhari ya usalama, M23 AFC watajwa. Jana jioni saa 1:30 kundi la waasi wa M23 AFC likiwa na wanajeshi wapatao 250 limeripotiwa kupitia maeneo ya Nyangezi na Ngomo kuelekea Kamanyola. Kikosi hicho kimeonekana kikiandamana na gari la kijeshi lililobeba wanajeshi wanaodhaniwa kuwa ni raia wa Rwanda. Taarifa hii imetolewa kwa ofisi ya ukaribu mashirika ya kiraia ya Kivu Kusini, Nouvelle Société Civile, chini ya uongozi wa Mafikiri Mashimango Marte. Kauli ya waziri wa ulinzi katika kikao cha baraza la mawaziri, waziri wa ulinzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametoa tamko kali dhidi ya kuongezeka kwa majeshi ya M23. Amelalamikia usafirishaji wa vifaa vya wanajeshi karibu na mstari wa mbele unaotishia usalama wa jiji la Uvira.
Tukio la kushtua Kanyabayonga. Katika kijiji cha Kanyabayonga, mwanamke mmoja amekamatwa na vyombo vya usalama baada ya kudaiwa kumtupa mtoto wake mchanga chooni mara tu baada ya kujifungua. Wanawake wa kijiji walichukua hatua ya dharura kuvunja choo hicho na kufanikisha kuokoa mtoto akiwa bado hai. Vyombo vya sheria vimemchukua mama huyo ili kuepusha hasira za wananchi. Tunaendelea kushukuru wazalendo wote wanaoendelea kusaidia kwa hali na mali, iwe ni kupitia chakula, vifaa, mitandao au misaada mingine katika kuendeleza taarifa na shughuli zetu za hapa na pale. Kwa taarifa zaidi endelea kufuatilia AC Company TV, chaguo la wengi. Hii ni habari nyumbani.
Hello, naitwa Zena Basundra, napendelea kufuatilia AC Company TV kila siku. Je, na wewe?
Ofisi ya uratibu wa kiraia ya Jumuiya ya Kiraia Mpya ya Congo, Nouvelle Société Civile Congolaise ya Kivu Kusini imetoa tahadhari muhimu jana Ijumaa tarehe 11 Julai 2025. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, kikosi cha waasi wa M23 chenye majeshi zaidi ya 250 kimeripotiwa kupitia maeneo ya Nyangezi na Ngomo kuelekea Kamanyola. Kundi hilo la wanajeshi waliokuwa na silaha nzito walionekana kukielekea kwenye barabara ya Katogota wakiambatana na gari aina ya Jeep ya kijeshi yenye wanajeshi wa Rwanda waliovuka mpaka kupitia Kamanyola. Mratibu wa mkoa Mheshimiwa Mafikiri Mashimango Marte ametoa wito kwa wananchi kubaki watulivu, lakini waendelee kuwa macho. Ameeleza kuwa taarifa hizi zimefikishwa kwa mamlaka za kiraia na kijeshi za Kongo ili kuzichukua hatua za haraka na kiusalama. Tunawakumbusha wananchi kuwa hali hii ni tete, lakini tutapaza sauti kwa mshikamano na tahadhari ili kulinda usalama wa raia na mali zake. Habari zaidi zitaendelea kuletwa kadri tunavyopokea taarifa mpya za hapa na pale. Na huko Kinshasa, onyo kubwa la serikali ya Kongo dhidi ya M23 AFC. Katika mkutano wa baraza la mawaziri, waziri wa ulinzi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ametoa tamko kali akilahani kuimarishwa kwa nguvu kazi na vifaa vya kijeshi vya kundi la waasi wa M23 karibu na mstari wa mbele unaokaribia jiji la Uvira. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, lengo kuu la kundi hilo ni kuteka jiji la Uvira, jambo ambalo limetajwa kuwa tishio kwa usalama wa kitaifa. Waziri ameeleza kuwa hatua za haraka zinahitajika kukabiliana na mwelekeo huo wa kijeshi wa M23. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya ameonyesha ripoti kamili katika video ambayo imeanza kusambaa mtandaoni. Wananchi wanaweza kufuatilia kwa undani kupitia vyanzo rasmi vya serikali. Tunaendelea kuwataka wananchi wa Uvira na maeneo ya karibu kuwa watulivu, lakini wakiwa makini na tahadhari kubwa. Serikali inachukua hatua za haraka kudhibiti hali hiyo. Na katika kijiji cha Kanyabayonga, mwanamke mmoja amekamatwa na vyombo vya usalama baada ya kudaiwa kutupa mtoto wake mchanga ndani ya choo mara tu baada ya kujifungua. Kwa mujibu wa shuhuda, wanawake wa kijiji hicho waligundua tukio hilo na kuamua kuvunja sehemu ya choo hicho kwa juhudi za pamoja. Kwa bahati nzuri, mtoto huyo alipatikana akiwa bado hai na aliokolewa salama. Vyombo vya sheria vilimchukua mama huyo kwa ajili ya kumlinda dhidi ya hasira za wananchi walioguswa na tukio hilo la kusikitisha. Wakazi wa eneo hilo wamesema tukio hili limewaumiza sana kisaikolojia, wakisema inadhalilisha kiwango kikubwa cha msongo wa mawazo na ukosefu wa msaada wa kisaikolojia kwa wanawake wengi wa vijijini. Kwa upande wao, maafisa wa polisi wamesema uchunguzi unaendelea ili kubaini mazingira kamili ya tukio hilo na kuchukua hatua stahiki. Mtoto huyo amekabidhiwa kwa idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya uangalizi wa karibu. Hili ni tukio la kusikitisha hisia za jamii nzima na linatoa wito kwa wadau kuongeza juhudi za kutoa msaada wa kisaikolojia kwa wazazi, hasa katika mazingira magumu ya vijijini. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu habari hii na kujuza hatua zitakazofuata. Kwa sasa endelea kuwa nasi kwa taarifa nyingine baada ya mapumziko mafupi.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kutoa shukrani zetu za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki, hasa ndugu ambao wana roho za kizalendo kuendelea kusapoti kazi za chaneli yetu pamoja na wazalendo waliokuwa katika hali ya vita kwa msaada wa aina yoyote. Kuna wale waliotumia misaada yao kupitia chakula, vifaa mbalimbali kama vile godio na mawasiliano. Pia wanatoa salamu zao za rambirambi, ushauri, kuendelea kusapoti wazalendo. Na hii ndiyo hali ya sasa inayohitajika. Tunahitaji msaada wa chochote kutoka kila mwananchi na kwa kila anayefuatilia habari zetu ili kuwasapoti wazalendo kuendelea kupambana kulinda mali zetu na kulinda nchi inayoandamwa na wahasi kutoka Rwanda. Hii ni AC Company TV, mpenzi mtazamaji, tuambie basi wewe unatufuata ukiwa wapi? Upo Kolwezi, upo Marekani, upo Canada, upo Kinshasa, upo Uvira, upo maeneo gani? Basi utuandikie kupitia namba zetu ambazo zipo kwenye skrini yako, na utoe maoni yako, utoe msaada wako, utoe ushauri wako. Tukutane kwenye habari zingine hapo baadaye. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi.